Naitwa Francis Kiwanga, ni mkurugenzi mtendaji wa Foundation for Civil Society. Leo tuko hapa Dodoma sisi kama taasisi ya Foundation for Civil Society kwa lengo moja kubwa. Kila mwaka Foundation for Civil Society tunafanya kazi na wadau wa maendeleo na hasa hasa NGO na asasi za kiraia hapa nchini. Sasa kwa mwaka huu wa 2022 tumeanza msimu mpya wa mpango kazi wetu mpya wa kazi ya miaka 5 mwaka huu mpaka mwaka wa 2026. Tuko hapa Dodoma kwa kazi moja kubwa. Tumefanya kazi kubwa sana ya kuchambua wadau walioleta maombi ya kupata ruzuku kutoka Foundation for Civil Society, na kazi hiyo imekamilika wiki iliyopita. Kwa hiyo leo tumekuja hapa Dodoma kwa malengo mawili: moja, kusaini mikataba na hao wadau, lakini ya pili kuwapa mafunzo jinsi gani ya usimamizi wa hizo ruzuku. Kwa hiyo tumetoa ruzuku kiasi cha bilioni 4 kwa mwaka huu, na wadau wetu watafanya kazi mwaka huu pia na mwakani. Na mwaka wetu sisi unaanza mwezi Julai unaisha mwezi Juni kila mwaka. Kwa hiyo mwaka huu wa 2022 tumeweza kupata wadau 80 wanaotoka mikoa yote ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kazi kubwa tutakayofanya ni kazi ya kusukuma ajenda ya utawala bora hapa nchini, na utawala bora katika masuala ya kuleta usawa wa kijinsia, katika kufuatilia rasilimali katika sekta ya maji, elimu, afya na kilimo, kufanya kazi na makundi maalum, makundi ya watu wanaoishi na ulemavu, vita dhidi ya kuondoa ukatili wa kijinsia, lakini pia kundi la vijana, kuhakikisha kwamba rasilimali zinazotolewa na serikali na wadau wengine basi kweli zinawafikia makundi hayo ya vijana na watu ambao wenye mahitaji maalum. Lakini eneo lingine kubwa tunalolifanyia kazi litakuwa ni eneo la kutunza amani na utatuzi wa migogoro hapa Tanzania bara na visiwani. Tunafahamu sasa hivi kumekuwa na ongezeko la migogoro katika kwenye rasilimali, kama tunavyoona sehemu zingine wakulima na wafugaji wamekuwa na migogoro. Kwa hiyo kuna taasisi zaidi ya 10 zitakuwa zinafanya kazi katika utatuzi wa migogoro hapa nchini. Kwa hiyo kwa kifupi, hilo ndio lengo kubwa kwa nini tuko hapa Dodoma. Sisi kama taasisi ya Foundation for Civil Society kazi yetu kubwa ni kutafuta rasilimali duniani kote. Tunaenda kwenye mashirika makubwa huko kama Ford, Google na mengine yana utaratibu wa kusapoti maendeleo katika nchi zetu hizi. Kwa hiyo tunatafuta rasilimali huko, tunaziweka pamoja na tunawatafutia Watanzania wenzetu, kwa sababu tunaamini kabisa hapa nchini bado tuna kazi kubwa sana ya kusukuma ajenda ya maendeleo na kuondoa umaskini.
Anaitwa Benedetta Choma, ni mkurugenzi mtendaji shirika la Tanzania Women for Self Initiative. Tuko Tanga, wilaya ya Mkinga. Ni kweli kabisa kwamba kama NGOs na ruzuku ambazo zinatolewa na serikali pamoja na wafadhili zinatusaidia kujenga uelewa wa wananchi, na hasa katika sekta yetu ya afya tunaenda kuboresha afya ya wanajamii wa wilaya ya Mkinga kwa kuona yale ambayo mpango mkakati wa wilaya ya Mkinga ambao wapi wamefikia na wapi wamekwama na nini kifanyike. Kwa hiyo mamlaka kama mamlaka wanachukua hatua gani za